Muda mfupi mara baada ya kuwasili jijini Mbeya, ilikuwa ni asubuhi, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kilifanya mazoezi katika uwanja wa Sokoine kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ujao wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prison watakaokuwa wenyeji kunako dimba la Nelson Mandela pale Sumbawanga. Kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kimewasili jijini Mbeya ikiwa ni Oktoba 19, ikiwa ni saa 2 za asubuhi. Lakini saa 4 kilielekea kwenye uwanja wa Sokoine kwa ajili ya mazoezi na kuendelea na maandalizi ya mchezo, hii ikiwa ni moja pia ya namna na jinsi ya kuweza kurejesha miili sawa mara baada ya kumalizana na mchezo wa kirafiki wa Mlandege. Kocha mkuu Sven Vandenbroeck amechukulia mchezo dhidi ya Prison kwa umakini mkubwa kutokana na uimara pia wapinzani wa aina ya mpira wa nguvu wanaocheza. Baada ya kambi ya muda mfupi wakiwa Mbeya, kikosi hicho kitaelekea mjini Sumbawanga kwa ajili ya mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Nelson Mandela Alhamis ya Oktoba 22. Ni moja kati ya mchezo unaonekana kuwa wa kiume, wa nguvu, lakini pia wa kupaniana kwa maana ya kile ambacho wanatamani kuweza kukifanya Tanzania Prison kwa upande wa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara. Kocha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaondolewa na kocha Sven Vandenbroeck mara baada ya kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, ambaye pia wanasaidizana na kocha msaidizi Selemani Matola mara baada ya kuwasili tu Mbeya kama alivyokujuza, kiweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kurejesha pia miili katika utimamu, wachezaji kwenye ubora wao, kwa maana ya kile ambacho wanakitafuta kama rhythm ya timu ama utimamu wa timu waweze kukipata. Lakini Oktoba itakumbukwa Oktoba 17 kilikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege Football Club uliochezwa uwanja wa Azam Complex na kilibuka pia na ushindi wa goli 3-1. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kikosi chake kizima. Mazoezi hayo pia ambayo ni maandalizi kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prison yamefanywa kwenye uwanja Sokoine kama alivyokujuza, na wanafanya hivyo ikiwa ni karibu zaidi kutoka Mbeya kwenda Sumbawanga, ni karibu zaidi, na hivyo wataweza kukua pale kwa siku mbili, manake leo kesho watasafiri kuweza kuelekea kukabili ama kwenda kufanya ile final touch kunako uwanja wa Nelson Mandela na kuikabili Tanzania Prison ambao ni wenyeji wa mchezo, ambao pia wametoka kwenye mchezo Dodoma dhidi ya JKT Tanzania, wametoa sare ya 1-1. Maafande wenzao hawa wakiwa na kujenga taifa, hawa wenzao ni wa magereza, na hivyo kuhakikisha shughuli pia imekaa vizuri. Lakini kwa upande wao, nazungumzia Tanzania Prison, wenyewe wanaonesha kuwa na hari, lakini pia wakiwa wamejiandaa vizuri na kile ambacho waenda kukifanya, pamoja na maneno ambayo wamekuwa wakiyazungumza kama sehemu ya tahadhari kwa Simba wakati wanaenda kukutana nao, wajua wanaenda kukutana na timu ya aina gani. Simba itamenyana na Tanzania Prison Oktoba 22 uwanja wa Nelson Mandela Rukwa saa 10 za jioni, ikiwa ni moja pia kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki, ikiwa ni wa raundi ya 6 kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ikiwa ni wa raundi ya 7 kwa upande wa Tanzania Prison ambao wameshacheza mchezo wao wa raundi ya 6 dhidi ya JKT Tanzania ambao walitoka kucheza na Simba kunako mchezo wa mwisho ambako Simba alifanikiwa kushinda kwa mabao 3 kwa sufuri, 4-0, kwa maana magoli yaliyowekwa kambani na Meddie Kagere mawili, Chris Mugalu moja pamoja na Luis Jose Miquissone. Kumbukumbu zinanituma vizuri hivyo. Lakini Tanzania Prison ambao ni wenyeji wa mchezo huo wenyewe walikuwa na kazi ya kusaka pointi 3 mbele ya JKT Tanzania, mchezo uliochezwa kunako uwanja wa Jamhuri Dodoma, lakini mchezo huo ulikamilika kwa sare ya kufungana bao 1-1 na kufanya pia timu hizo kugawana alama 1-1 ikiwa ni Oktoba 19 pale Dodoma. Lakini hii kwa kiasi kikubwa itakuwa ni ama inaathiri ama inaleta picha ya aina gani kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Nazungumzia mchezo ambao umeonekana kupaniwa zaidi na JKT, nazungumzia Tanzania Prison na mengine mbali mbali. Mtazamo wako ni upi kabla hatujamsikiliza hapa Abbas ambaye kwa kiasi kikubwa Abbas Ali ama Ali Abbas ambaye yeye ni mratibu wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alizungumza mapema kabisa wakati Simba ilipowasili, ambaye yeye mara zote tunavyofahamu huwa anatangulia kwenye eneo la tukio, kwa maana yeye ndo anafika kabla ya timu kuweza kufanya maandalizi, mapokezi na mengine mbalimbali ambayo mara zote yamekuwa akifanyika kwa utimamu zaidi. Na hapa anaeleza kuhusiana na jinsi na namna ambavyo kikosi kimejipanga, kilivyofika, lakini kiko kwenye hali gani pia, kwa maana ya namna ambavyo anavyokitazama kikosi chao kwa ujumla, hali ilionayo na matarajio yao kwa ujumla. Abbas.
Tunamshukuru Mungu kama tumefika salama hapa Mbeya, na hii ni mwendelezo tu katika safari yetu kuelekea Sumbawanga kwa mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja wa Nelson Mandela siku ya Alhamisi tarehe 22. Unajua unavyoenda Sumbawanga kwa vyovyote, kwa any means lazima upite Mbeya. Uwe unaenda kwa basi lazima utapita Mbeya, uwe unaenda kwa ndege lazima utapita Mbeya. Sasa sisi tumefly kutoka Dar es Salaam tumeshuka hapa hapa tuna connect kwenda Sumbawanga. Kwa hiyo lakini mara zote tunapokuwa tumeenda Sumbawanga, hii inakuwa destination yetu ya kwanza. Tunakaa Mbeya kwa siku zisizopungua 2-3 kwa ajili ya maandalizi ya kutoka hapa Sumbawanga, kwa sababu ukiangalia hali za hewa hapa na Sumbawanga zinafanana. Kwa hiyo inatupa urahisi sisi kujiandaa hapa kwa ajili ya mchezo ambao unafuata Sumbawanga. Kimsingi tumekuja na kikosi cha wachezaji 22, wachezaji 22 wote wako sawa, wako safi. Sasa ni kazi tu ya walimu kuangalia wachezaji 18 ambao wataweza kutana kutuwakilisha siku ya hiyo siku ya Alhamisi, kwa maana tarehe 22. Katika hao 18 achague 11 wa kuanza na wale 7 wawepo standard ya muda wote ambao wanatakiwa kutoa ushirikiano waweze kutoa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji tuliosafiri nao wote wako sawa, lakini hata wale tulioacha kwa maana majeruhi, kwa maana Meddie Kagere na Fraga wanaendelea vizuri, hali zao kwa kweli zinaturidhisha na wameanza mazoezi mepesi na tumewaacha wakiwa kwenye chini ya mazoezi mepesi chini ya uangalizi wa physio wetu kwa maana Daktari Paul Gomez anaendelea nao vizuri, na asubuhi walikuwa katika mazoezi ya gym, tumpata ripoti hiyo. Kwa hiyo ni jambo la kutupa faraja kuona kwamba tuliokuwa nao kwa safi, lakini hata wale ambao walikuwa majeruhi wameanza kurecover na kuanza mazoezi mepesi. Kwa hiyo kimsingi tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ni habari njema pia. Wakitupa ushindani, lakini sio wao tu, kama unavyojua sisi ni mabingwa matatu mfululizo. Kwa hiyo timu yote tunapokuja kucheza nao sisi inakuwa imejizatiti kwamba wanakuja kucheza na mabingwa. Kwa hiyo mechi zetu kwa kila mechi inakuwa ngumu. Na sisi tumechukulia hivyo kwamba kila mechi kwetu fainali, lakini lengo ni kupata alama tatu kwa kila mchezo, tuhakikishe kwamba tunamaliza juu na kuweza kutetea ubingwa wetu. Hilo ndo lengo letu. Kwa hiyo tunajua mchezo utakuwa mgumu na Tanzania Prison ni timu kubwa, timu kongwe katika vilabu vikongwe vya ligi hii. Tanzania Prison wamekuwa wakongwe, lakini pia wamekuwa wametupa ugumu sana Simba katika mchezo unakuja. Lakini sio hivyo tu, hata ukiangalia mechi za msimu huu toka ameanza, hata alizopoteza amepoteza kwa shida sana. Utaona anafungwa dakika 89, lakini zingine anapata suluhu. Kwa hiyo wana consistency nzuri ya kuweza kupata matokeo hasa kwenye uwanja wao mpya wa Amin, lakini hata nje walipotoka michezo kwao imekuwa mizuri, wakiweza kupata matokeo na wakipata suluhu, lakini hata wakifungwa unaona kabisa kwamba kuna kitu walikuwa wanakitafuta, labda bahati haikuwa kwao, bahati ilikuwa kwa wao wenzio. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini pia tunajia kwa heshima tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapata alama tatu. Kinachotupeleka huku si kingine zaidi ya alama tatu tu. Ya kwanza tunawashukuru kwa sababu muda wote wanakuwa kusupport sisi. Inapokuwa tumeshinda, tumedraw au tunapoteza. Kwa hiyo tuwaombe tu wapenzi, kwa maana kanda ya juu kusini, kwa maana mikoa ya Mbeya, Katavi, Rukwa kwenyewe, lakini hata Iringa na Tabora hapo ni karibu, waweze kuja kwa wingi siku ya Alhamisi wakiwa wamevaa nyekundu na nyeupe, ili wafanye kazi ya kutoka na pointi tatu iwe rahisi zaidi, kwa sababu kama unavyofahamu sisi kwetu washabiki ni timu na mchezaji wa namba 12, lakini ni mchezaji muhimu sana. Wanapokuwepo wao kianakiza, basi wachezaji wangu na sisi benchi la ufundi tunajua tuna deni kubwa kutoka kwao. Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunawalipa, kwa sababu hamna wanachotaka kutoka kwetu ni ushindi kwa kila mchezo ambao wao wanakwenda kuhudhuria. Safari kuelekea Sumbawanga tutaanza kesho jioni. Tutakuwepo hapa baada ya kufanya training. Kesho jioni tutaondoka hapa kuelekea Sumbawanga tayari kwa mchezo dhidi ya Tanzania Prison siku ya Alhamisi. Ya tufanye mazoezi mepesi kwa maana si unajua mpira mchezo wa makosa. Kwa hiyo kila siku unavyofanya training kunakuwa na makosa, kwa hiyo na kila siku unatakiwa uyarekebishe. Kwa hiyo tuko hapa kurekebisha makosa katika mazoezi yaliyotokea, lakini katika michezo iliyopita, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata hizo alama tatu vizuri.